Is Pimbi Empire. Everywhere you go, so much more.
Dada, habari?
Salama.
Samahani, nahisi kama nimepotea hivi. Kwa Mzee Surura ni wapi?
Mbona umeshafika? Pita hii njia moja kwa moja, mwimbo wa kwanza, wa pili. Kata kushoto, nyumba ya kwanza, utakuwa umeshafika.
Asante sana dada, nashukuru.
Haya.
Haya.
Eh?
Umetulia.
Nawaza mambo mengi. Vipi mama watoto?
Safi.
Yule mbuzi umempeleka kwa mchinjaji?
Tayari mama.
Na umealika wale rafiki zako wote?
Wote yani.
Ndugu zako?
Wote.
Lakini umealika wale wabaya wako?
Mama, niache kuarifu kwanza wanavyoona aibu. Hawakutegemea kama tunaweza kupita.
Unajua mimi nataka uarifu wale wabaya wako ambao katika kipindi chote cha uchaguzi walikuwa kinyume na sisi, ili waone mafanikio yetu. Unajua adui inabidi aone mafanikio yako ili azidi kuumia zaidi.
Ndio.
Sasa mke wangu, tuachane na yote. Kubwa nilokuitia hapa ni moja tu. Mimi nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mke wangu, kama familia yangu. Unajua si wanawake wote ambao huwa pamoja na waume zao katika kipindi cha mapambano.
Kweli.
Kwa hilo mimi hilo tu nataka kutoa shukrani zangu za dhati, na najivuna sana kuwa na wewe. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tu ni baada ya kuangalia takwimu zile za uchaguzi, nimeona idadi kubwa ya wapiga kura walikuwa ni wanawake na wasichana
Kweli.
kabisa. Kwa maana hiyo ukiangalia idadi kubwa ya watu walionipigia kura mimi ni wanawake na wasichana. Hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba mke wangu umepambana kufa na kupona. Yaani umenipigania mume wako mpaka leo nimekichukua hichi kiti. Kwa kweli najivunia sana kupata mke wa namna hii. Na nataka nikuahidi utaishi maisha ya furaha sana sana. Unajua lazima uvae vizuri, lazima ule vizuri. Yaani nataka watu wakuonee wivu, uwe tofauti na wanawake wengine wote.
Nitafurahi mume wangu.
Ufurahie ndoa. Basi ni hayo tu.
Nashukuru sana mume wangu. Lakini na wewe pia unatakiwa ujipe shukrani kwa sababu na wewe kuna mchango wako mkubwa uliopitika hapa mpaka jambo hili kuweza kufanikiwa. Ila mume wangu, nilikuwa naomba nikushauri kitu kimoja. Ujitahidi sana kuweza kuwalinda wanakijiji na kuwasikiliza kitu wanachokihitaji, ili baadaye usije kuhangaika tena kuja kupita kwenye uchaguzi ujao.
Hilo mama watoto ondoa shaka, mimi nitalizingatia sana. Kwa sababu ulichokisema kina maana kubwa. Kwa sababu kama tutatenda mabaya, maana yake ni kwamba uchaguzi ujao tutakuwa na wakati mgumu wa kupita.
Ndiyo.
Na mimi lengo langu nataka mama watoto, yani mpaka nazeeka natembea na mkongojo hivi. Natembea na mkongojo namna hii. Yaani nataka hichi kiti tuking'ang'anie kiwe cha kwetu, tuishi maisha mazuri.
Yaani mume wangu.
Kweli unajua tukiendelea kuwepo madarakani kwa muda mrefu, familia yangu haitateseka. Na mimi nataka hapo baadaye watoto wasome shule nzuri, muishi vizuri, mvae vizuri. Umeelewa mama watoto? Na hiyo nisikufiche mama watoto, ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa sana.
Sawa mume wangu.
Basi.
Lakini naomba uzingatie tu haya.
Hapana, hapana, ondoa shaka, ondoa shaka. Mimi nipo kwa ajili ya kukusikiliza tangu mwanzo mpaka saa hizi. Tuna mtoto huyo mkubwa miaka 12. Kama angekuwa sikusikilizi saa hizi tumeparaganyika.
Ndio.
Na mwanamke wanakuambia mwanamke ni waziri mkuu kwenye familia. Baba ni rais, lakini mke ni waziri mkuu. Umeelewa hiyo sentence?
Nimeelewa mume wangu.
Basi mama watoto, Wewe endelea na mapishi mapishi yako huko. Lakini hakikisha unaacha nyama kidogo ya kutosha ili angalau na sisi hii wiki nzima tuwe tunachana chana minofu.
Umesema hii ni furaha. Kwa hiyo acha wananchi wale.
Ah, sawa. Usukani ni wa kwako, nimekuachia wewe ndio dereva.
Haya, majani.
Ah, asante.